Roho za upinzani.
Za upinzani.
Alafu inua mikono yako, sema Bwana Yesu, kila roho ya upinzani iliyoinuliwa ili ilete upinzani kwenye maisha yangu, sema sasa hivi haitakuwa na nafasi.
Bwana Yesu, ya upinzani iliyoinuliwa ili ilete upinzani kwenye maisha yangu, sasa hivi haitakuwa na nafasi.
Sema kila roho ya magonjwa, kila roho ya umaskini, kila roho ya laana, sema toka mbele yangu.
Kila roho magonjwa, kila roho ya umaskini, kila roho toka mbele yangu.
Chapa na makofi mazuri kabisa. Roho za upinzani.
Ndio,
Ulimwengu wa roho, kuna maroho ambayo kazi yake ni kushindana na hatua za mtu, ni kushindana na hatima ya mtu, ni kumletea upinzani asifike vile viwango ambavyo anatakiwa kufika.
ndio, yes, kabisa kabisa, yes, kabisa kabisa,
Watu kama sio kurogwa, kuna watu leo wangekuwa na makampuni hapa, lakini kwa sababu wamerogwa ni masikini wa mwisho.
kabisa, ndio. Oh my Lord,
Kuna watu wasingerogwa wangekuwa na magari ya kutembelea, lakini kwa sababu wamerogwa hawana magari.
kabisa, ndio,
Kuna watu kama sio kurogwa wangekuwa na mabiashara makubwa, lakini sababu wamerogwa wapo chini.
kabisa,
Leo natamka neno la kinabii, aliyekuroga jana leo arogeke yeye kwa jina la Yesu. Aliyekufunga jana leo afungue yeye kwa jina la Yesu. Ninamwona mama mmoja hapa, nyota zake zinafunguka, milango yake inafunguka na anaenda kuwa tajiri mtaani kwake kwa jina la Yesu. Hapana, hapana, haitoshi, sema amina. Ndani ya familia yako unadharaulika, lakini kuanzia leo pokea heshima kwa jina la Yesu. Ninasema hivi, wale ndugu wa mume wanaokukataa watakuja kukutafuta kwa jina la Yesu. Ninaiona heshima mahali inakuja, waje wakutafute kwa jina la Yesu. Nisikilize kwa makini. Haya maroho ya upinzani yanamzuia mwanamama asionekane, yanamzuia binti asionekane, yanamzuia kijana asionekane. Hebu inua mikono yako, sema toka, sema toka kwa jina la nani? Yesu Kristo. Sema toka. Inawezekana ni biashara yako ilitakiwa iwe imezaa biashara nyingine, lakini kwa sababu kuna upinzani iko pale pale. Leo aliyekuzuia jana anafungwa awe maskini wa mwisho. Inasema hivi, aliyekukalia kibao kigeuke na yeye akaliwe kwa jina la Yesu. Hapana, hapana, hapana. Aliyekukalia na yeye akaliwe kwa jina la Yesu. Aliyekutamkia mabaya leo napokeza mabaya sana kwa jina la Yesu. Ngoja nitamke neno hapa, sema napokea, sema napokea. Ule ule mdomo uliokulaani ninautamkia ulaaniwe wenyewe kwa jina la Yesu. Ile ile mikono iliyokufunga ninaitamkia ikafungwa kwa jina la Yesu. Inawezekana ni mtu ameenda kwa waganga, amepeleka jina lako pale, uchawi ukampate yeye kwa jina la Yesu. Uchawi ukampate yeye kwa jina la Yesu. Uchawi ukampate yeye kwa jina la Yesu. Roho za upinzani.
Ndio,
Kuna wanafunzi walianza vizuri, kuna watoto wa shule walianza vizuri, darasa la sita la saba akawa wa kwanza na AA zote form 1 anaingia anakuwa wa kwanza, form 2 ameanza kupigana naye, ameshuka.
ndio, vizuri sana, kabisa, ndio, yes, hapo sasa, Oh my Lord, hey, ameshuka, hey, kabisa.
Form 3 wa 100, form 4 amekuja na zero. Unajiuliza, mbona mwanangu alikuwa na akili, nini kimetokea?
Hapo nini hapo?
Kuna wamama walikuwa na biashara, mwezi wa kwanza inafanya vizuri wa pili inafanya vizuri, wa tatu inafanya vizuri, akasema ngoja nikope niongeze mtaji.
Ndio, kabisa, vizuri, hey, Kabisa kabisa, wameshuka wote, wamepotea, wamepotea, wamepotea.
Wateja wamepotea, wateja wamepotea, wateja wamepotea, wateja wamepotea, Nani aliyeleta upepo?
Nani huyo?
Ukapuliza wateja?
Hapo. Yes.
Mwangalie jirani, mwambie jirani, nani aliyekuroga?
Jirani, Nani aliyekuroga?
Sema amina, sema amina, sema amina kubwa.
Yes. Amina, amina kubwa, Amina.
Leo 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 kuna jambo linatokea hapa.
Leo hii sio kesho, leo hii madakika hizi, saa hii kabisa kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Kuna watu ndoa zao zilianza vizuri, wanapendana kwa amani, sweet honey berry maiandazi zilikuwa za kutosha.
Ndio, hey, kama zote, ayayaya,
Sasa hivi wakiangaliana wanavinziana, unasikia waingili waingili, sawa tu, ushanchakaza, umenzalisha mitoto kama panya,
ndio, eh, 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 hapo, eh,
Sikiliza kwa makini. Maandiko yanasema hivi, lolote mtakalolifunga duniani na mbinguni lime nini? Ninamfunga adui yako aliyekutamkia mabaya na asiinuke tena kwa jina la Yesu. Ninamfunga mchawi aliyekuroga kuanzia leo tarehe 7 hatakamata fedha.
Tangazo limetoka.
Nisikilize, maandiko yanasema mkiwa na imani mtawaambia mti ng'oka. Kabisa. Mimi siusemeshi mti, ninamsemesha adui yako kabisa. Kama biashara yake ina wateja, wale wateja waje kwako kwa jina la Yesu. Kama ndoa yako ina amani, ndoa yake ina amani, ile amani ihamie kwako na ule ugomvi wa kwako uende kwake kwa jina la Yesu. Nisaidie kuna mikono yako fanya na sema nageuza, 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 sema nageuza, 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 sema yale yale walioniandalia mimi wakayanywe wao
Wanywe wao wenyewe. Ongeza na makofi makubwa tena kwa Bwana. Hapana, wamama, vigelegele viko wapi? Yes.
Imefika saa tumtambulishe Yesu wetu kwamba ana nguvu Imefika saa mtu aogope kuja kwenye nyumba yako, anasema yule anasali kwa Nabii John.
kabisa.
Ukienda kichwa kichwa unanasa mpaka asubuhi. Ifike hatua tumwachie Yesu wa Nazareti ajitukuze na nguvu zake. Ifike saa ukipita barabarani wakupishe njia kwamba pita, kwamba pita, kwamba pita. Namuona mama mmoja hapa, kuanzia leo jirani na jirani hawatasalimiana tena.
Wewe, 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 sio kesho, ni leo. Ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes.
Unamkuta Mchaga mmoja aliyerogwa
amekaa hivi anakwambia riziki mafungu 7, aliyekupa wewe ndo wewe unapo la ngapi?
hapo, Hapo sasa.
Wewe Mchaga inuka kwa jina la Yesu.
Amina.
Hamna aliyekupa wewe.
Hakuna.
Umeibiwa nyota.
Kabisa.
Hamna aliyekupa wewe. Haujanyimwa, umeibiwa nyota.
Kabisa.
Na kutabiria, pokea nyota zako kwa jina la Yesu. Pokea nyota zako kwa jina la Yesu. Pokea, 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 kwa jina la Yesu. Kuna mikono ya mama inaona hapa. Inaenda kushika fedha nyingi kwa jina la Yesu. Ile historia ya umaskini inavuka hapa. Nenda kashike pesa kwa jina la Yesu.
Yes.
Sasa ngoja nipashe kwanza ndugu yangu. Ngoja nipashe kwanza, ngoja nipashe kwanza, ngoja nipashe kwanza. Kuna adui anakamuliwa hapa. Nimeanza kusikia tetemeko hapa. Nimeanza kusikia tetemeko hapa. Na hiyo tetemeko ndio sikia. Makaburi yanapasuka. Wamama wana watoto kwa jina la Yesu.
Yes. Ni leo hii.
Nisikilize.
Ndio.
Nisikilize.
Ndio.
Maandiko yanasema lakini saa ipo.
Yes.
Na sasa ipo inakuja.
Inakuja.
Waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Ndio. Kabisa kabisa.
Kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao.
Yes.
Kwa nini wewe unaingia kanisani bado unaumwa?
Hapo. Yes.
Ni Mungu gani huyo?
Hapo sasa.
Kwa nini wewe unatoa sadaka na ubarikiwi? Ni Mungu gani huyo? Labda ni Mungu bibi yako.
Kabisa.
Lakini sisi Mungu wetu leo anakubariki kwa jina la Yesu. Nataka niongee jambo moja. Kuna mama mmoja hapa anaenda kubarikiwa na itakuwa ni gumzo mtaani. Wataulizana
sana. Wewe hujaelewa. Mama uko wapi? Inawezekana ni wewe. Ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes.
Watakutafuta kwenye umaskini hawatakuona tena. Watakutafuta kwenye umaskini hawatakuona tena.
Kabisa.
Watakutafuta kwa wale watu wenye huzuni wa kukaa hivi hawatakuona tena. Kabisa. Watakutafuta kwenye watu wa kulialia hawatakuona tena. Wanapotegemea unakuwa na sura ya kulialia, watakukuta unacheka.
Kabisa. Wewe, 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 wewe. Roho za upinzani hizo. Yes, ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes.
Duniani kuna watu wamegawanyika kwenye makundi mangapi?
Ndio. Matatu. Yes.
Hapa unisikilize kwa makini unafanikiwa.
Ndio.
Duniani kuna watu wamegawanyika kwenye makundi mangapi?
Ndio. Matatu.
Huyo mtu aliye karibu yako unayemuona yuko sehemu hizi
Ndio. tatu. Hapo.
Kuna watu ni uzao wa Mungu.
Hey. Yes.
Wanafurahi kuyaona mafanikio ya mwingine.
Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Kuna watu ni uzao wa Mungu.
Ndio.
Yaani Jackson anapobarikiwa, yule uzao wa Mungu anasema, e Mungu, kumbe bado unatenda.
Yes. Kabisa kabisa.
Kama ulivyomtendea yule, na mimi utanitendea.
Ndio. Kabisa. Yes.
Uzao wa Mungu.
Yes.
Ukimwambia nataka nifungue biashara, anapiga magoti anaomba.
Ndio.
E Yesu, biashara anayofungua isikwame, iendelee mbele.
Yes. Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Ukimwambia nimepata mchumba, atasema Bwana Yesu, mchumba anayempata asije kuwa na akili ya michepuko, atulie naye, wazae watoto na vijukuu na vitukuu, wazeeke pamoja.
Hey. Ndio. Ndio. Kabisa. Yes. Kabisa. Hey. Kabisa. Hey. Kabisa. Yes.
Uzao wa Mungu, unafurahi kuona mwingine akibarikiwa.
Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Hiyo ni kundi la ngapi?
La pili.
La kwanza.
La kwanza. Yes.
Kundi la pili ni uzao wa kichawi.
Hey.
Sema amina.
Amina.
Ukimfuata ukimwambia mimi nataka nifungue biashara, ana maneno matamu, hakuna mfano.
Ndio. Hapo.
Oh wow.
Oh.
Yesu akubariki sana.
Kabisa.
Pambana. Usikate tamaa.
Kabisa.
Biashara kuna kushuka na kuna kupanda, ila usikate tamaa.
Ndio. Kweli. Kabisa.
Hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Hey. Kumbe.
Kazana.
Sawa, nitakazana.
Sema tena amina.
Amina.
Unasema rafiki, si ndio huyo aliyeniambia never give up?
Nimepata kabisa.
Kanyambia never give up.
Yes.
Kanyambia pambana, endelea tu kupambana, hata ukianguka endelea.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Haya, nenda kachukua ushauri wake, anza kupambana.
Yes.
Akiona kweli umefungua biashara, wateja wanaingia, kinyongo kinaingia,
Ndio. Hey. Kinaingia. Oh my Lord.
anaanza kusema huyo eti anajifanya kajipata kwa biashara, atakuwa yeye.
Hapo. Hapo sasa.
Kasahau alisema never.
Give up. Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Hebu muulize uliyekaa naye, muulize wewe uko katika fungu gani kati ya mawili?
Leo uko katika fungu gani kati ya mawili?
Mbona usemi amina? Au wewe ndio lichawi langu unasubiri nisipokee? Na kama akibisha mwambie kama unabisha twende kwa mchungaji.
Hapo sasa. Ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana.
Akikubishia kama mimi sio mchawi, mimi sio mchawi, mwambie twende kwa mchungaji.
Ndio. Yes.
Mimi nitakuonyesha kama ni mchawi.
Hapa hapa.
Sema tena amina.
Amina.
Hebu chapa makofi mazuri kabisa. Kundi la tatu ni staki nataka.
Ndio.
Wao maisha yao yako hivi.
Hapo.
Ukimwambia bwana mimi nimefanikiwa, atakupiga na makofi.
Ndio. Yes.
Kesho Jackson akija, yule anajifanya vibaya, naye ataanza kukunanga. Ni ndumila kuwili.
Yes.
Anang'ata, anang'ata, akiwa kwako anakuchekea vizuri lakini akienda kwa maadui anakunanga, anatoa siri zako.
Na kupuliza. Na kupuliza. Vizuri sana. Anakunanga. Yes.
Wanafiki, wapashunako.
Hapo. Makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Ukikaa na hawa ndumila kuwili hauwezi kufanikiwa.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Kila nyota inapotamani kuinuka, watakupiga vita.
Ndio. Yes.
Sema amina kubwa.
Amen.
Mtikise jirani, mwambie sikia.
Sikia hiyo.
Hivi unajua wanaotamani waone ukilia ni wengi kuliko wanaotamani kuona ukifurahi?
Kabisa kabisa kabisa.
Hujanielewa?
Amen.
Hivi unajua wanaotamani kuona hauna hela ni wengi kuliko wanaotamani kuona una hela?
Ndio. Kabisa.
Unajua wanaotamani kuona haujengi unapanga ni wengi kuliko wanaokuombea ujenge?
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Hivi unajua wanaotamani kuona umependeza ni wachache kuliko wanaotamani kuona unafulia?
Hapo. Yes.
Yaani kuna mtu limekaa linasubiri mwaka 2026 upauke. Upauke Mungu akiwa wapi?
Hapo.
Atapauka yeye kwa jina la Yesu. Atapauka yeye kwa jina la Yesu. Sisi uzao wa Mungu hatuhitaji connection kupata kazi. Yesu anafanya njia mahali pasipo na njia. Sema tena amina. Hata akikalia CV yako, Yesu anakuinua anatoka kwa jina la Yesu.
Yes.
Sisi hatuna connection.
Kabisa kabisa.
Watashangaa amepataje kazi huyu?
Ndio. Amepataje pataje huyu?
Mbona hana mtu serikalini?
Kabisa.
Sema tena amina.
Ndio.
Mbona hana sponsor?
Wow.
Amelipaje kodi?
Amefikaje pale?
Sponsor yetu ni Yesu mwenyewe.
Ni Mungu mwenyewe.
Sisi ndio wale tunaopiganiwa na Yesu.
Kabisa.
Tuguse uone.
Hapo.
Utakaposema nimetoka Tanga, wewe unamwambia mimi nimetoka madhabahuni.
Ndio. Kabisa.
Akisema nimetoka Sumbawanga, mwambie
9. Yohana 11:39 mpaka 44. Tusome hapo.
Kitabu cha Kutoka 8 mstari wa kwanza.
Hey!
Roho Mtakatifu atusaidie kulielewa neno.
Amina.
Inasema, Bwana akamwambia Musa, ingia kwa Farao
Ndiyo. Bwana anamwambia Musa, nenda kwa adui yenu Farao.
ukamwambie, Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa.
Hey! Bwana asema hivi. Umeelewa point kidogo eh?
Amen.
Mguse jirani mwambie nani aliyezuia ruhusa yako?
Nani aliyezuia ruhusa yako?
Mwambie tu nani aliyezuia ruhusa yako.
Nani aliyezuia ruhusa yako?
Kuna wengine ni mizimu ya kwao.
Ndio.
Sema tena amina.
Amina.
Ukianza kujenga mizimu ya wahenga inatokeza.
Ndio.
Sisi mizimu hatukujenga, wewe ujenge nani? Wewe ujenge nani wewe?
Hapo sasa.
Unajikuta umeishia pale pale.
Kabisa.
Wakati wewe umetangaza harusi, mwezi wa ngapi tutafunga harusi?
Ndio.
Inaibuka limzimu la bibi.
Hapo.
Mimi sikuolewa na harusi, wewe ufunge harusi nani wewe?
Hapo sasa.
Hebu peaneni mimba.
Yes.
Unajikuta hamu ya kuonja supu ya mawe imekuja.
Tena nakukolea.
Bwana sikusha.
Yes, injini inashuka. Ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana. Yes. Yes.
Jamani.
Yes.
Injini inashuka, injini gani? Yesu akusaidie sana mambo injini ya kutoka.
Amina sana baba. Yes.
Sema tena amina.
Amen.
Mungu anamwambia Musa, nenda kwa Farao
Ndio.
Ndio.
ukamwambie wape watu wangu ruhusa.
Yes.
Hebu inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, aliyezuia utajiri wangu leo anakamatwa, apokonywe ruhusa kwa jina la Yesu.
Yes. Bwana Yesu aliyezuia utajiri wangu leo anakamatwa, apokonywe ruhusa kwa jina la Yesu.
Sema aliyekamata familia yangu leo anapokonywa ruhusa.
Aliyekamata familia yangu leo anapokonywa ruhusa. Sindikiza na makofi wewe mahali ulipo. Yes.
Ngoja tumpokonye mtu mmoja ruhusa kwa
Hapo sasa, hapo hapo.
we mama wa mwisho kabisa, we mwisho kabisa, mwisho. Hebu njoo mama.
Yes. Ongeza makofi makubwa tena kwa Bwana. Tayari. Yes.
Yapokonywe eh? Ruhusa itoke hapa
Itoke ipokonywe kwa Farao kabisa.
kwa Farao. Hebu chapa makofi, sema na mimi hapa. Sema na mimi hapa. Mama anaitwa nani?
Naitwa Happiness.
Happiness. Ubarikiwe, umependeza vizuri na wewe ni mzuri. Sema asante.
Asante Yesu.
Mimi sio Yesu, sema asante. Sema asante Yesu. Nakumbuka akasema lile ndio la Yesu. Yesu. Nini hivyo?
Amen.
Huo mgurumo unaotoka na nini Kefa? Umewasha nini? Hapo ndo ustaarabu sasa. Mama, wakati ninaongelea mambo ya ruhusa, naomba uniangalie. Ngoja nishuke kidogo ili tuongee vizuri. Wakati ninaongelea mambo ya ruhusa hapa, ninapoongea mambo ya ruhusa, ninaona ndani ya nyumba yako, ninaona ndani ya nyumba yako kuna mpira umewashwa unatoa moshi. Unavotoa moshi pale ndani, maelewano hakuna, pamekuwa vuru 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 mai wewe na mume wako. Wewe na mume kinaendelea nini?
Asante nabii. Mimi na ugomvi mkubwa na mume wangu.
Una ugomvi mkubwa. Mara ngapi unafika hapa?
Hii mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Ndio.
Kuna ugomvi na mume.
Ndio.
Mara kwa mara.
Mara kwa mara.
Mara kwa mara.
Sana.
Kabisa.
Kabisa baba.
Maelewano hakuna.
Hakuna kabisa.
Mnagombaniana nini?
Changamoto ya ndani ya nyumba yangu ni binti wa kazi.
Binti wa kazi.
Ndio, wa dukani.
Binti wa dukani.
Ndio sana baba.
Naomba nikuulize swali. Kati ya wewe na huyu binti wa kazi, nani mke halali wa mume?
Ni mimi.
Kweli?
Ndio.
Nani ana kauli kwa mume kati ya wewe na yule binti?
Saizi baba, nikikwambia huwezi kuamini.
Ndio, nijibu tu kidogo ili tuendelee mbele. Nani ana kauli kati ya wewe na huyu binti?
Binti ana kauli kuliko mimi.
Manake binti anasikilizwa kuliko wewe.
Ndio.
Naona ulimwambia amfukuze binti.
Imeshindikana.
Alijibu nini?
Bora niondoke mimi kuliko binti.
Uondoke wewe, yeye abaki.
Ndio.
Hapo nani mke halali Jackson?
Yule binti.
Kwa sababu ninachokiona hata wakati umekaa pale sasa hivi binti wa kazi yuko anachoma dawa. Labda unaweza ukahisi kama nimembahatisha. Anaitwa Salma.
Ni kweli baba.
Ehe, piga makofi mazuri mpaka basi. Wakati naongea hapa kuhusu Yesu atoe ruhusa, ninamuona Salma yuko ameweka kichungu kilichopasuka, anachoma jina la mume wake.
Ndio.
Huyu mama sasa hivi anasema mchukie mke wako mara 7. Anasema mchukie, ndio neno unalosikia, mchukie mara 7. Kadri ule moshi anavyochoma unakuwa mwingi mle ndani, mume linakaa hivi kama vile leleta. Likimwangalia Salma hivi nasikia piskali, kumbe limechomewa dawa. Safi kabisa. Mimi nataka nikusaidie kitu kimoja tu. Ule moto anaukoroga pale anachoma dawa, hebu mlipukie umbabue uso sasa hivi kwa jina la Yesu. Nani anaungana na mimi aseme hiyo nzuri hiyo? Ili aache kufuatilia waume za watu. Akibabuka uso, dawa itampakaza mwenyewe. Kuanzia kesho mume amchukie Salma kwa jina la Yesu.
Yes. Hiyo nzuri sana hiyo.
Umeipenda?
Kabisa kabisa.
Kabisa. Nipe 5. Hiyo nzuri kabisa hiyo. Ulimwengu wa roho kuna kaburi linaitwa kaburi la sahau. Tunamzika Salma asaulike kamwe. Na kipigo nachoenda kumpa sasa hivi atasaulika kwa mume wake na haji kupata mume
kamwe. Yes.